Kwa majina anaitwa Chacha Balozi, mjumbe wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi wilaya ya Tarime. Nimeamua kujitokeza hadharani baada ya uchaguzi wa jumuiya zote kumaliza salama na chama. Naomba kutoa rai yangu kama mjumbe wa halmashauri kuu kukemea na kuonya watu wanaoendelea kumbeza mwenyekiti aliyepatikana, mwenyekiti halali ndugu Ngicho. Watu watambue kwamba chaguzi zilishakwisha, sasa tunakijenga chama. Wamekuwa na maneno ya kuandika kwenye mitandao, maneno ya ovyo yasiyokuwa na star na kumshambulia mwenyekiti halali ambaye ni ndugu Ngicho. Ngicho kwa kazi kubwa aliyoifanyia chama hichi na amekitumikia chama hichi kwa njia ya uaminifu na uadilifu mkubwa sana. Maana uchaguzi ulivyofanyika alikuwa anashindana. Yeye ndio wanachama na wana CCM waliona anaweza akafaa kupeperusha bendera, wakampa kura zote za ndio, akashinda. Sasa lile kundi liliodondoka tunalionya na kuliambia liache kuendelea kumbeza Ngicho. Wamekuwa na tabia kuzusha maneno, mara chaguzi za wilaya zinarudiwa. Mimi kujitokeza hadharani ni kukemea kama mjumbe halali wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi. Na hao wote wanaombeza leo Ngicho ni wana CCM ambao Ngicho aliwatunza na aliishi nao kama vijana wake, kama ndugu zake. Shida iliyotokea ni kwamba waliungana kumshambulia Ngicho, lakini kilichotokea walikutana na kiboko cha moto wakasambaratika kama upepo. Kwa mimi nimeona sio vema watu kuendelea kuvuruga mheshimiwa mwenyekiti wa wilaya yetu ya Tarime ndugu Ngicho. Waache mara moja, waamini kwamba Ngicho ndio mwenyekiti halali, na kama waamini basi wasubirie 27. Sasa chaguzi zimekwisha, tumerudi kukijenga chama na kuweza kufanya tathmini ya chama ndani ya wilaya yetu ya Tarime. Haya maneno yao sisi kwetu hatutaendelea kuwafumbia kundi, na ni kundi dogo tu linalotumika usiku na mchana kuandika maneno machafu kwenye mitandao na kuongea lugha ambazo sio za style kwenye chama. Watambue Ngicho ndio mwenyekiti wa wilaya. Hata wangeenda Kenya, waende Malawi, waende Burundi, wakirudi kabla ya 27 watamkuta Ngicho akiendesha vikao kama mwenyekiti halali wa Chama cha Mapinduzi wilaya hii. Asanteni sana kwa kuendelea kunisikiliza.